Cheza kumtafuta Harvey Barnes, anaosakama ule mpira sasa.
Ah?
Marc Albrighton kwenye msambada, leta moja ndefu, hakuna mtu akuunganisha na kwa mpira wa kona kama sijakosea, kaka Zema.
Sema Maddison. Maddison amefunga.
Alikuwa amekuja vizuri kabisa mchezaji huyu Harvey Barnes kiweza kuhakikisha kwamba anaweza kupeleka mashambulizi pamoja na James Maddison, lakini mwisho siku mwamuzi Robert Jones anaashiria kwamba weka goal kick hapo, lakini wanakata rufaa vijana hawa wa Leicester City ambao wenyewe wanahitaji kwamba huo ni mpira wa kona, bado ni bila bila.
Maddison amefunga. Oh, eh.
Kama ndio kwanza jiunga nasi, hii ni Milele FM Soka Santima, mimi niite nguvu mpya kaka Zema.
Ni Maddison ama Vardy, si ni Vardy? Oh, Vardy.
Jason Sagini the Sports Archbishop upande wa pili.
Wanaingia kule Jamie Vardy.
Jamie Vardy nilivyokuambia kaka Zema mwanzo wa kipindi kwamba huyu lazima awe mwiba sana klabuni Norwich City, manake anatafuta angalau goli lake la kwanza la msimu haswa akitokea klabu ya Leicester City msimu huu, bado yaona lango, lakini kwa sasa hivi kwa leo anapata goli la kwanza Jamie Vardy baada ya kuandaliwa pasi murwa kabisa na mchezaji huyu kwa jina la Harvey Barnes kutoka pembezoni kushoto kwa uwanja, huku alipigiwa moja ndefu, huku Wilfred Ndidi akaandaliwa pasi moja murwa kabisa, lakini akaukosa ule mpira Brandon Williams, kisha mwisho wa siku Wilfred Ndidi akaweza kutoa cross moja nzuri kampata Jamie Vardy, mwisho wa siku anaishia kubwaga mpira ule upande wa kulia wa goalkeeper Tim Krul akielekea upande wa kushoto.
Ni 1-0 kwa manufaa ya timu ya Leicester City akiwa yupo chini.
Wewe
Ricardo Pereira huyo beki wa kulia wa klabu hii ya Leicester City, manake ndiye aliyetoa pasi ile bora kabisa iliyompata Jamie Vardy, mwisho wa siku akaishia kuweka kiongozi ama kileleni ama kifua mbele klabu ya Leicester City dhidi
Naam,
Anaitwa Cheers Moss.
ya Norwich baada ya kuendelea pasi na Ricardo Pereira ambaye yuko chini sasa hivi akiguza jeraha la goti.
Ambia tu hiyo sound bag
Waligongana vizuri sana na beki ya kushoto wa klabu ya Norwich City, namzungumzia Brandon Williams, manake ilikuwa ni kosa, ilikuwa ni masihara
SFX ya nini? Ya futa.
naam,
aliyofanya Williams katika pembezoni kule kushoto kuwanja baada ya kuandaliwa pasi na mchezaji Wilfred Ndidi kuelekea kwake Ricardo Pereira.
dakika ya 10 ya mchezo tu msikilizaji, hapa tunahesabu goli moja, anafunga mchezaji mwite Jamie Vardy na
Kabisa wanaanza klabu hii ya Norwich City sasa angalau kutafuta goli la kusawazisha dhidi ya Leicester City. Anaanza nyuma kabisa kule Tim Krul cheza kumtafuta beki wake wa kulia ambaye ni Grant Hanley. Grant Hanley piga kushoto kule kumtafuta Benjamin Gibson, hayupo, anaopata ule mpira sasa. Benjamin Gibson piga moja ndefu kumtafuta Teemu Pukki, atampata bila shaka, hajampata, anaopata ule mpira bila shaka huyu ni Castagne. Sasa nyuma kabisa kule inakuwa ni mpira wa kona, inakuwa ni goal kick ile, manake aliyokosa kugusa ule mpira Daniel Amartey baada ya kupiga moja ndefu na Gibson wa klabu hii ya Norwich City. Anamwona mkufunzi wa klabu ya Norwich City kidogo kiti chake kina miba, hatulii kwenye kiti chake, amesimama tisti wima kuweza kuambia vijana wake kwamba fanyeni hivi na hivi, mambo yawe ni sawa kabisa. Nyuma kabisa wanaanza klabu ya Leicester City sasa, anaanza nyuma kabisa kule kucheza kule mchezaji huyu ni Ricardo Pereira, cheza kumtafuta Daniel Amartey. Daniel Amartey kwake Caglar Soyuncu. Caglar Soyuncu piga moja ndefu kumtafuta Luke Thomas, kushoto kule Luke Thomas katikati moja sasa, cheza kumtafuta Youri Tielemans sasa. Youri Tielemans kwake Wilfred Ndidi. Wilfred Ndidi anaangalia piga wapi, kengeuka vizuri kabisa huku, cheza kumtafuta Harvey Barnes, anakatizwa kule, inakuwa ni mpira wa ikabu kuelekeza mlango wa timu ya Leicester City.
Castagne ndo kwanza ameingia, hajamaliza dakika 3 za mchezo hapa, itabidi onyesho kadi ya njano tuna Robert Jones hapa, mwamuzi wa katikati ya uwanja anamwambia Timothy Castagne, umeingia kama nguvu mpya, tayari umecheza visivyo mara mbili, kwa hivyo kuna hatari ya kuweza kulambishwa kadi ambayo inasimama sawia, na amemvyoga kabisa, amemkanyaga, yani pale alikuwa anamchimba kama waru mchezaji huyo mwite Brandon Williams.
Manake alikuwa amekuja katika kasi nzuri sana, lakini akaukosa ile mpira, lakini mkufunzi ama kocha ama referee anamwonea huruma kwamba kidogo pokea onyo lako la pili katika mchezo. Nyuma kabisa wanaanza hivi ni Norwich City sasa, anaanza huku, huyu ni James Max Aaron sasa katikati moja kule Brandon Williams cheza kumtafuta Billy Gilmour, piga moja ndefu kumtafuta Kenny McLean, anampata bila shaka yoyote. Kenny McLean kulia kule kwa uwanja, Kengeuka anakubali huku nyuma kabisa kumtafuta Grant Hanley katikati moja sasa. Grant Hanley piga moja ndefu kumtafuta huyu mwingine, anakosa nafasi ile sasa. Wanaanza kabisa uli Castagne sasa, Castagne Saka mna nakubali kule, Castagne katikati moja sasa, wanaanza upya kabisa huku Norwich City, angalia kutafuta gola, piga moja ndefu kumtafuta Teemu Pukki, lakini hayupo, anampata bila shaka kwenye msamano huku, piga moja ndefu, hakuna mtu, goalkeeper anachukua bila wasiwasi wote ule Kasper Schmeichel.
Kipa hana shinikizo lolote kutoka kwa Teemu Pukki huyu,
Angalau dakika 5 zimepita sasa hivi, ni kwamba Norwich City wamejaribu angalau kujiamsha na kurejea katika mechi, maanake wamejaribu angalau kushambulia shambulia kwa asilimia kubwa, licha kwamba anafanya masiara kadha kadha, na nimeona hapa Jamie Vardy kidogo alikuwa mchoyo wa pasi, manake angemwandalia Harvey Barnes kulia, labda angepata goli la pili Leicester City, angalau kuweza kuweka mambo sawa na ikawa ni bora zaidi. Asante sana kaka Zema upande wa pili kunipa mambo halwa halwa. Furahia sana matangazo by the way.
ulikuwa unasubiri hilo tu, chukua.
Wanasubiri hilo tu by the way, ilikuwa imekosekana sana na flavor ile Kachumbari inazidi kuongezwa katikati moja sasa hivi Wilfred Ndidi piga moja ndefu na kataa kule. Haya, wanakuja Leicester City sasa katikati mwanja, Cantwell kwake Gibson, Gibson kumtafuta Brandon Williams sasa, Williams kushoto kuanja huko, Williams acheza kumtafuta huyu mwingine bali ni Kenny McLean, McLean apiga moja, piga ovyo kabisa na kuwa ni goal kick ile. Namna gani?
Ukiangalia katika final third wenyewe wanavyosema Sagini ya Norwich City wanajaribu kuweza kumakinika kutulia, lakini mwisho wa siku kuna kosa ile pasi nyerezi, pasi ya mwisho ambayo itakuwa inakutana na mchezaji Teemu Pukki, na endapo anacheza hivi basi Norwich City wana uwezo wa kurejea mchezoni, lakini lazima wasawazishe kabla Leicester City kuweza kupata bao la pili.
Haya, nyuma kabisa wanaanza Leicester City sasa hivi, piga moja ndefu, Castagne nakosa macho, inakwenda nje na kuwa ni mpira wa kurusha kuelekeza mlango wa timu ya Leicester City. Manake alipiga ule mpira ndivyo sivyo, Jamie Vardy anafoka kweli kweli, Jamie Vardy katikati mwa uwanja kule, manake anamwambia kwamba Castagne kama piga pasi nzuri. Haya, wanaanza Norwich City sasa. Gibson cheza kumtafuta Cantwell, Cantwell kwake Billy Gilmour, Gilmour kwake Brandon Williams, Williams katikati mwanja kule, Gibson tena, Gibson piga moja ndefu kumtafuta nani huyu, hajapiga pasi bado, anapiga sasa hivi Gibson kwake Gilmour, Gilmour Gibson, Gibson kwenye mduara katikati sasa hivi cheza kumtafuta Grant Hanley, Hanley kwake Todd Cantwell, Cantwell Vega anakwenda chini, anasema namna gani, twende kazi, anachukua Ndidi sasa katikati mwanja kwake Tielemans, Tielemans kumtafuta nani huyu, inakwenda nje na kwa mpira kurushwa kuelekeza mlango wa timu ya Norwich City. Maddison alipiga pasi ndivyo sivyo na kwenda nje na kwa mpira wa kurushwa. Namuona pia kocha klabu hii ya Leicester City Brendan Rodgers ambaye kidogo naye pia tulie kwenye kiti chake kina moto, kinakala moto. Nyuma kabisa kule anaanza Castagne sasa hivi. Castagne kulia kuanja kule, huku kule msara katikati, piga moja ndefu, atampata wapi? Ampati. Goalkeeper Tim Krul anajitokeza, anachukua mpira bila wasiwasi wote ule. Alikuwa ni Marc Albrighton ambaye kidogo alikuja kwa kasi nzuri, lakini kidogo akosa nafasi nzuri ya kuweza kupata ule mpira. Wanaanza Norwich City sasa nyuma kabisa huko. Gibson sasa, Gibson anapiga wapi? Piga pasi fupi zinaweza kubaliana sasa hivi. Tim Krul, Tim Krul kwake Gibson, Gibson kwake Grant Hanley, Grant Hanley cheza kumtafuta Benjamin Gibson sasa, piga moja ndefu inakosa macho, anaipata Wilfred Ndidi katikati mwanja. Alitamaniwa sana klabu ya Manchester lakini hakupatikana. Anachukua sasa huyu ni Tielemans kwenda chini, sasa namna gani? Inakuwa ni mpira foul kuelekea mlango wa timu ya Norwich City.
Dakika ya 24 mwamuzi anamwita mtu kwenye kijisanduku cha kwake, anamwambia sogea hapa karibu na mimi, zilikuwa mbili, nimekisha kuhesabia ya kwanza, ya pili, kwa hivyo chukua kadi yako ya njano. Mchezaji huyu
Lee Meliu.
Melu lambishwa kadi yake ya njano, jezi nambari 20 mgongoni, Pierre Lees-Melou, raia wa Ufaransa huyu.
Huyu Maddison, Huyu Maddison ni mjanja sana, manake alimuona akija akaingia kwa kucut in kuelekea upande wa kulia, na mwisho wa siku ukimgusa mchezaji bila kupata ule mpira inakuwa ni faul ile, na ameshaonywa mara mbili tatu, yani inakuwa ni mpira, inakuwa ni kadi ya njano.
Mchezaji huyu mwite Timothy Castagne, itakuwa ni rahisi sana kuweza kumtambua badiliko lililofanyika kwa upande wa Leicester City Sagini, lakini kabla hapo ikabu ile inapigwa ikiwa nakataa kwa kichwa huko nyuma. Norwich City cheza macho gusa kichwa pembezoni kushoto, sasa tafuta Maddison anakuja mzima mzima huko, Harvey Barnes anakwatuliwa, anatulia Thomas huyu, lakini mpira umwagika nje. Castagne huyu is nambari 27, mchezaji ambaye amevaa ukigo kwenye uso wake, na ule ukigo ni kutokana na jeraha ambalo alikuwa amepata nadhani mwishoni mwa msimu uliopita.
Naam.
Mwishoni mwa msimu uliopita alipata jeraha la jicho, so sasa hivi ndo anaelekea kupona kabisa, ndio maana amevaa ule ukigo mchezaji huyu Timothy Castagne ili kuweza kulikinga lile jicho lisiweze kudunguliwa tena na wachezaji hawa wa Norwich City. Timothy Castagne amevaa ukigo mweusi, ishara kusema kwamba jamani, hapa kwenye macho msije basi, lakini ukishawaonyesha kwamba tusije watakuja.
Hawezi ogopa
Haya, Timothy Castagne na tunamzungumzia hapa, lakini tayari kadi za njano zishatoka toka hivi karibuni.
mbili.
Mchezaji Melu na misho yake njano, bado wanaongoza goli moja Leicester City.
Haya,
Anajiita incoming governor Busia County, Lucas Meso asalimike popote pale alipo. Asante Ovis Mbui anasema Leicester City head, yani kichwa. Moses wa pili anasema Saika iko well represented. Tibarua Massive mtetezi Campbell anasema yuko ndani. Wanafanya masihara Leicester City, hatari kule namna gani na Norwich hapa mchezo nafasi bado pigwa dude kule, mpango wa kipa Kasper Schmeichel anakuja Teemu Pukki, Teemu Pukki Pukki anaipoesha, anageuka, anageuka tena, lakini kona anapata Norwich City. Makosa wanafanya Leicester hapa Sagini.
Nafasi nzuri sana ambayo angeitumia Norwich City kupata angalau goli la kusawazisha, lakini kidogo walikosa ule umakinifu katika lango, manake ilipigwa pasi moja ndefu ikampata huyu mchezaji kwa jina la Tony Cantwell kama sijakosea, kisha mwisho wa siku akamwaga cross moja ndefu, goalkeeper akapangua ile shuti, lakini Pukki naye alikosa pia ule ubunifu wa kuweza kumwaga cross kwenye msambara.
Wanaleta kona nyingine kwa kina wanakatakata kata Leicester huko. Asante sana vile vile Bana Abdalmas kutoka maeneo ya Mombasa, nafuatilia live pale kwenye Facebook ya Milele FM. Queen Mother Doreen unasema eneo ya Gilgil, unasema huko ndani kwa mpigo. Asanteni sana. Hii ni Soka Santima, mimi ni Nguvu Mpya Kaka Zema
Jason Sagini, askofu mkuu wa michezo ulimwenguni.
na Leta cross kwa chini, hatari kule, piga batiza mtu, kona anapata Norwich City, mambo yanabadilika.
Nafurahia wanavyofanya reactions klabu ya Leicester City, manake Billy Gilmour amepiga kilingolingo, lakini ilikosa kuwa na macho ikababatiza Youri Tielemans kwenda nje kwenda kona basi. Lakini wanavyozidi kushambulia klabu ya Leicester City ya Norwich City kunradhi, wanakuja kwa kasi nzuri, manake wanajua kwamba inasalia kama 12 tu mechi tamatike, lakini kabla ya hapo Billy Gilmour anaondoka uwanjani. Billy Gilmour ambaye zamani akichezea klabu ya Chelsea yupo hapa kwa mkopo bila shaka yote, anaingia mchezaji kwa jina la Ida.
Naam, ndio jezi nambari 35 mgongoni kwa upande wa klabu hii ya Norwich City, mchezaji mwite Adam Idah, raia wa taifa
Aida Leta gol! Namna gani msikilizaji?
McLean huyu.
McLean msikilizaji anasawazisha mambo kwa 2-2. Leicester City mawili, Leicester City mawili, Norwich City magoli mawili kaka Zema.
Tukifanya badiliko hapa kuweza kumwingiza uwanjani raia wa Ireland, lakini kibendera kinanyanyuka, offside nakataliwa goli, msikilizaji, goli halitasimama hapa.
Offside ile.
Norwich City walikuwa wameshangilia kushangilia. McLean anaambia wewe sio msafi kama pamba, hata kama unaitwa clean, lakini goli lako lina uchafu ndani yake.